Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe yuko nchini Algeria sambamba na kikosi cha Yanga ambacho kinajiandaa kwa ajili ya mchezo wa raundi ya pili hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya MC Algiers ya nchini Algeria. Mchezo huo utapigwa Disemba 7 huku Yanga wakiwa na kumbukumbu mbaya ya mchezo uliopita wakikubali kichapo cha mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kujumuika kwa Ali Kamwe katika safari hiyo kunaibua maswali mengi miongoni mwa vichwa vya wafuatiliaji wa michezo nchini, kwani msemaji huyo wa Wananchi ana sekeseke la kudaiwa fidia ya bilioni 3 na mfanyabiashara na mdau mkubwa wa michezo nchini Sandaland the Only One. Mbali na fidia hiyo, Ali Kamwe amepewa masharti mengine mawili ambayo ni kumwomba msamaha hadharani mfanyabiashara huyo pamoja na kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari kama ambavyo alifanya wakati anatoa matamshi yake hapo awali. Kumbuka kuwa Ali ameagizwa kufanya masharti hayo ndani ya kipindi cha siku 7 tu ambazo leo Disemba 6 zinatamatika. Sasa kuondoka kwa Ali Kamwe pasipo kutimiza masharti hayo mawili aliyopewa, huku lile la pesa likiwa bado na sintofahamu, inaonyesha kuwa Ali hatatimiza yale yote aliyoambiwa na wanasheria wa mfanyabiashara huyo, kwani ikiwa leo ni siku ya 7, Ali amebakiwa na saa chache tu na haonekani kufanya hivyo, huku yeye akiwaabize kuwahamasisha mashabiki wa Yanga kuiombea timu hiyo katika mchezo unaofuata wa Disemba 7. Kwa mantiki hiyo, ni dhahiri kuwa Ali Kamwe ameamua kuingia mitini na fedha za Sandaland. Ikumbuke kuwa Ali Kamwe anashutumiwa na Sandaland kwa kumchafulia jina lake hadharani, akidai kuwa afisa huyo wa Yanga alimsema kuwa anatengeneza jezi zisizo na ubora wala kukidhi viwango, na hivyo viongozi wa Simba kulalamika kutukanwa kutokana na ubaya wa jezi hizo. Je, ni hatua zipi wanasheria wa Sandaland watazichukua kama walivyoahidi katika taarifa yao walioitoa Novemba 29 ikiwa masharti walioyatoa hayatatekelezwa? Endelea kuwa nasi TanzaniawebUpdates, kwani tutaendelea kulifuatilia suala hili mpaka dakika ya mwisho na kujua hatima yake ni nini. Ali anatoa ama hatoi?